Fungu lile la tatu tutasimama. Huruma ni Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu. Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Nitakwenda njia zangu nikikutumaini, unishike nisiweze kukuacha daima. Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Nitatubu,
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunaposikia ujumbe wa neno lake, na tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakutukuza na kukuhimidi na kukushukuru kwa siku hii njema ya leo uliotupa watoto wako katika usharika wa Ubiri kwa ajili ya tendo hili kubwa la ubarikio wa vijana wetu pamoja na ubatizo. Nakusihi e Mungu uwe katikati yetu, ukiendelea kutupa neema yako na utulivu katika anga, na kipekee wakati huu tunapotafakari ujumbe wa neno lako. Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli aendelee kutufundisha kweli yako, na kweli hii ituwezeshe kukufuata wewe, ili mwisho wa maisha haya tukaungane na wateule wako tukiurithi uzima katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa leo ni kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 10 mstari ule wa 22 na wa 23. Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 10 mstari ule wa 22 na wa 23, nami nasoma katika jina la Bwana. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu. Amen. Na tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa kwa jimbo letu la Kusini, Mchungaji Mweta pamoja na mama, pendwa mchungaji wa usharika huu Mchungaji Juliana Mahundo, na wachungaji wote mliopo, wainjilisti, wazee wa kanisa, watumishi katika ofisi kuu, lakini na watendakazi mbalimbali.
ambao mmealikwa pia kushiriki ibada hii, vijana wetu wa Kipaimara na wazazi na wadhamini, vikundi vyetu vya kwaya, washarika wote wa usharika huu na sharika za jirani waliofika, mabibi na mabwana, na wasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni siku kubwa, siku ya kumshukuru Mungu kuwepo katika usharika wa Ubiri siku ya leo kipekee katika tendo hili kubwa la kipaimara ya vijana wetu. Siku nyingi nimepanga kufika kwenye usharika huu, tena ni sharika zilizoko jirani hapa, ili kuweza kusalimiana na washarika, lakini kutokana na majukumu mbalimbali tumeshindwa kufanya hivyo. Hata kipaimara iliyopita tulishindwa kufika. Lakini leo pamoja na majukumu mengi yaliyopo kwenye dayosisi yetu ambayo imepanuka sana siku hizi, basi tumeona tufike kushirikiana nanyi katika ibada hii kwenye usharika wetu huu wa Ubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye usharika huu kama kiongozi wa dayosisi hii, na namshukuru Mungu kwa neema hiyo kupata nafasi ya kufika kuabudu nanyi. Lakini sio mara ya kwanza kufika. Kama mama alivyokwisha kusema, alifika akiwa mdogo na mimi nilifika nikiwa mdogo katika usharika. Labda tulionana tukiwa wadogo wakati ule hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usharika wa Ubiri ni usharika wetu sisi jirani kutoka usharika wa Kwamwenda. Wakati ule tukifika hapa, kwaya ya vijana kukiwa na kipaimara, haikufanyika kipaimara bila kwaya Kwamwenda kualikwa kufika hapa, na hivyo tulifika kwenye usharika huu. Lakini na historia pia ya pekee, miaka ile hatukuwa na magitaa katika sharika zetu, na hivyo tukabahatika kununua gitaa moja kule Kwamwenda, na tukateuliwa watu wawili kujifunza gitaa, ili hilo gitaa moja Galaton, unafahamu mambo hayo, gitaa moja. Na mimi nilitumwa mahali hapa kukutana na walimu ambao wanafundisha magitaa, na kamkuta mwalimu wakati ule baba yetu Mwalimu Safiel na wengine ambao walitufundisha gitaa, na sasa tuliporudi Kwamwenda tukawa wataalamu wa kupiga gitaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati huo. Kwa hiyo Kwamwenda Ubiri sisi tunakimbia mara moja, unajifunza gitaa, tunarudi. Waya za gitaa zikikatika, wakati ule tulikuwa tunanunua hapa, na nyaya za wakati ule waya wa gitaa ni zile kutoka kwenye breki za baiskeli, ndizo tunazozichomoa na kupata waya wa gitaa, ndio tulikuwa tunapiga wakati ule. Kwa hiyo Ubiri na sisi wa Kwamwenda tumeendelea kuwepo hivyo, na hivyo tumefurahi kwa kweli kufika leo sasa rasmi katika usharika huu na kuona maendeleo makubwa. Bwana asifiwe. Lakini nikaona jambo sasa la pekee sana, kwaya ya Muungano walipoimba wimbo ule Mungu twakujia, wakanikumbusha mbali, maana wimbo huu niliutunga mimi nikiwa katika chuo cha Biblia Vuga miaka ile, na leo wameuimba vizuri kwa usahihi. Umeimba kwa usahihi, sikupata pa kukosoa. Sikupata pa kukosoa wimbo huu, umeimbwa vizuri na wakaweka kibwagizo hicho na gitaa. Tunapenda kushukuru. Na nipende kuendelea kupongeza usharika huu kwa kuwa na kwaya nzuri. Tuliona hata ile kwaya ya kwanza walipoimba na maigizo yale pale mwanzoni, si ndivyo mliona eh? Wanatulia katika kuimba na kutunga nyimbo zao, kwa kweli wanaimba, ujumbe unakufikia kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na mmeimba vizuri, tunapenda kupongeza, na najua mitaa mingi imefanya hivyo katika usharika huu. Mchungaji, tunakupongeza sana. Na nasema haya ya kwaya kwa sababu mimi natembea kwenye diocese hii sharika nyingi sana, na tunajua kwa kweli watu wanaimba huko huko mitaani huko, unatamani kwamba huu wimbo tuvumilie mpaka uishe au tufanyeje hapa? Yaani tunapata shida, titachizinka, sio utani, titachizinka kwamba hapa sasa kunaimbwa kitu gani hapa, havieleweki. Hakuna ujumbe wote ambao tunaweza kuondoka nao, maana kama watu wanachovya hatuna kulamba, utaondoka na nini hapa? Huna chochote cha kuondoka nacho. Maana ujumbe wa neno la Mungu katika muziki, katika uimbaji unaundwa Kuanzia mwanzo fungu la kwanza, la pili mpaka mwisho. Lakini ukaimbaimba tu hapo, umechukua maneno mawili matatu unakorogana korogana nayo, inakuwa kwa kweli si sawa sawa. Kwa hiyo napenda kupongeza kwaya zetu kwa kuimba vizuri, na umealika pia kwaya yetu ya Cathedral ambao ni wataalamu wa uimbaji. Kwa hiyo hamkukosea kuialika kwaya hii kuja kuimba mahali hapa siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Endeleeni kukua hivyo katika uimbaji. Na mahali pengine nimewaambia walimu wa kwaya, ukiona una mashaka na wimbo wako kwamba tuuimbe au tusiuimbe, niulize. Niulizeni, piga simu hata wakati wowote kwamba tuna wimbo wetu tumeuandaa tuuimbe. Ili nyimbo nyingine kwa kweli msituimbie tu hapa, yani kumbe haujatungwa sawa sawa. Walimu hawajatunga kwa kutulia vizuri. Hauna mafungu yanayoeleweka. Tutulie vizuri katika utungaji, wale walimu wanaotunga na kuimba tuimbe kwa usahihi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nazungumza mambo ya kwaya hapa, nitangaze pia, najua barua naona haikusomwa hapa, imesahaulika, lakini tumeandika barua juu ya wimbo wa Christmas wa mwaka huu. Wimbo wa Christmas kwa mwaka huu ambao itasomwa katika sharika zetu zote. Wimbo ambao kwaya zote zitaungana kuimba wimbo namba 9. Namba 9 ni wimbo ambao unafahamika, mafungu matatu. Faraja tumaini langu usiniache gizani. Unafahamika wimbo huu. Kwa hiyo utaimbwa na kwaya zote katika sharika zetu siku ile ya Christmas, ziungane kwaya. Na hii tumepata shida mahali pengi, tumewambia kwaya ziungane, wasema sisi hatuwezi kuungana maana hatupatani. Eti ni kwaya hizo zinaimba kumtukuza Mungu ibadani, lakini hawapatani. Sema sisi hetivana. Kwa hiyo ukatuchanganya hawa na hawa, hatuwezi, yani haiwezekani kuunganishwa sisi. Na mahali pengine niwaambia kama hampatani msiimbe. Hatutaki kuwaona mkiimba, mnamwimbia nani sasa kama hampatani? Kwa hiyo watu wapatane kuimba nyimbo hizi vizuri. Bwana asifiwe. Niendelee kuwapongeza kwa kazi zinazoendelea kwenye usharika huu. Kwenye mitaa tunaona majengo, tunatembelea wakati mwingine baadhi ya mitaa yetu tumeona majengo yanajengwa. Pale kwa Bonda naona jengo linafikia karibu renta sasa, inaendelea vizuri. Kule Yeriko na maeneo mengi ambayo mnafanya kazi hizi. Mchungaji, haya ni mambo makubwa ambayo mnayafanya na Mungu awabariki sana. Lakini si hayo tu, hata ile deni la diocese hamwachi kuchangia. Tumeona mkijitahidi kila wakati tunavyofuatilia, na tulipokutana pale Tanga tuliona maajabu makubwa mchungaji wa usharika aliposimama na kukabidhi mchango ule wa shilingi 1,000,000 na zaidi kidogo na 500,000, 1,100,000. Naomba tumshangilie Mungu watu wa Ubiri kwa jambo hili. Sharika wa Ubiri wamechanga 1,100,000. Na kuna sharika zangu nyingine ambazo ulitegemea wachange hata 3,000,000, lakini wamechanga hapo 400,000. Ya maana yake kuna shida hapo. Kuna shida, na mimi huwa inanisumbua. Yaani nikiona hivyo basi tunapata usumbufu wa kutosha. Pata shida kwamba inakuwaje. Na hii tunapongeza jimbo la Kusini kwa kweli walivyokuwa wamejitahidi katika kuchangia na ushirika huu. Mungu awabariki sana. Deni litakwisha ndugu zangu, hatuna mashaka, maana limeshaanza kushuka. Tulikuwa tuna bilioni 7.6, sasa ni 6 na point chache, tena chache kabisa. Nafikiri barua itakayotoka hivi karibuni itaanza kutaja bilioni 5 na pointi chache. Linaisha, linaisha kwa neema ya Mungu, na tunajua kwamba litakwisha tu. Nasema haya kwa sababu pamoja na kuchangia deni hili, lakini mnajitoa kwa kazi zenu za usharika, na tumeona mambo haya mkitumia washarika wetu walioko hata mbali ya mahali hapa, mkiwatumia. Nimeona pale kwa Bonda wakina mzee Shekifu, nimemuona mama Shekifu kwa mbali, nafikiri sijui kama yupo. Ya, namuona mama yetu, Bwana asifiwe sana. Mama yupo na wale wengine ambao wanafanya kazi ile ya kuchangia deni. Na ile tarehe 17 mwezi wa 12 pale Korogwe, siku ambayo tutahitimisha mchango huu, ni kwamba kila usharika utatoa ripoti. Kwa hiyo mjitahidi watu wa Ubiri, kwa sababu katika ile 30,000 30,000 tunajua ni 30 30 huko Ubiri kila msharika, lakini tunafahamu kwamba usharika wa Ubiri wakichanga 30,000 30,000 zinatakiwa kiasi gani. Mkuu wa jimbo aligawanya katika kila usharika.
Kwa hiyo kile kiwango ambacho mmewekewa tarehe ile 17, basi mchungaji akiwa pale Korogwe ataeleza kwamba kimekamilika. Siku hiyo ndio ya kufunga. Kwa hiyo kama mmebakiza 300,000, milioni 1 au vyovyote, mchungaji ingieni kazini ili mkamilishe kazi hii. Tunajiandaa kwa ajili ya mwaka ujao. Si kwamba deni limekwisha. Tunajiandaa kwa awamu nyingine kama itakavyotangazwa rasmi na halmashauri kuu. Mwaka ujao tuanze kazi ya kuendelea kukamilisha deni hili. Mwisho niendelee kuwaletea salamu kutoka Baba Dini ambaye yuko usharika wa Kwabada siku ya leo kule jimbo la Tambarare kwa ajili ya kipaimara, lakini na katibu mkuu wote wanawasalimu na viongozi wenzetu pale ofisi kuu wametuma salamu nyingi. Bwana awabariki sana. Ndugu zangu, siku ya leo ni siku ambayo tunaiona kama inavyoelezwa katika kalenda yetu, siku ya tatu kabla ya Majilio, kabla ya Advent. Yaani maana yake mwaka wa kanisa sasa unaisha. Maana mwaka wa kanisa unaanza ile siku ya Advent ya kwanza. Siku ya Advent ya kwanza ni mwaka mpya wa kanisa. Pale hata tungeimba happy birthday our church. Sio church kama kanisa la Kiinjili la Kiluteri, lakini kama kanisa la waaminio ulimwenguni pote. Mwaka wa kanisa unaanza na Advent ya kwanza. Kwa hiyo hapa mwishoni hapa tunaumaliza mwaka wa kanisa. Ndio maana hata masomo tunayoyasikia katika mwisho mwisho huu ni masomo ambayo yanatuelekeza mambo ya mwisho. Mambo ya mwisho. Utasikia mambo ya hukumu ya mwisho. Utasikia habari za wenyeji wa mbinguni kama tulivyohubiriwa wiki iliyopita. Hata nyimbo zenyewe zilikuwa zina ticha ticha za wiki iliyopita, mkisikiliza zile nyimbo ngumu ngumu zile ambazo watu ukiziimba karibu machozi yanataka kutoka. Mbinguni, mbinguni kuna mji mwema wapendeza sana ni wake Mungu, wapendeza sana ni wake Mungu. Ni nyimbo zinazotutafakarisha habari za mji unaopendeza huko mbinguni kwa Mungu wetu, ambao sisi sote tunaelekea huko. Kwa hiyo tunakumbushwa katika mwaka wa kanisa ingalau kutafakari kwamba hapa ulimwenguni hatuna mji udumuo, tunautafuta sasa huo ujao. Na ndio maana kichwa cha wiki hii ambayo tunaingia katika juma hili, tunaonyeshwa habari ya mwenye kuvumilia hata mwisho, yeye ndiye atakayeokoka. Maana yake unaweza ukavumilia kwa miaka 50 lakini usifikishe mwisho. Unaweza ukavumilia kwa miaka 80, unaweza kuvumilia kwa miaka 20, lakini si mpaka mwisho. Mwenye kuvumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Na huu ndio ujumbe mkubwa ambao tunapewa siku hii ya leo. Uvumilivu katika maisha, uvumilivu katika kushika imani. Hata vijana wetu katika ule mstari ambao wanapewa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 2 mstari wa 10, anaambiwa uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa hiyo kumbe uaminifu ukiwa tu wa miaka 80, kama si mpaka kufa, sio mpaka mwisho, basi uaminifu huo si kitu. Uaminifu huo si kitu. Ndio maana mstari huu ambao upo kwenye kalenda yetu ya KKT, lakini upo kwenye kitabu chetu, ile aya ya siku unatoka katika somo la leo, ule mstari wa 22 wa Injili ya Mathayo mlango wa 10 anasema, mwenye kuvumilia hata mwisho, yeye ndiye atakayeokoka. Lakini ndugu zangu, ukisoma huu mlango wa 10 wa Injili hii ya Mathayo, utaona kuanzia pale mwanzoni Yesu anawaita wanafunzi wake 12, kina Petro, wakina Yohana, wakina Yakobo, akawaita wakafika 12, wakina Yuda, wote waliitwa. Ukisoma ile mistari ya kwanza pale utaona majina yao. Wameitwa wakaambiwa, mnifuate, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Sasa Yesu amewaita, lakini baadaye Anawaambia mambo magumu. Ukisoma mstari wa 16 mpaka kule mwisho kabisa mstari wa 42, amewaita lakini sasa anawaambia mambo magumu. Anasema ninyi watawatesa, mtapata mateso makali, watawaua, watawafanya mambo mabaya katika masinagogi, katika mabaraza, mtateswa. Sasa inatisha. Wewe umetuita ili twende tukahubiri, unatutuma katika kazi. Tena mimi nilikuwa mvuvi, Petro nilikuwa mvuvi, ninavua samaki, nimeacha samaki wangu huko, ukasema njoo unifuate, halafu unaniambia mambo magumu kwamba utateswa. Kwa ni jambo gumu, mtihani. Na ndio maana pale mwishoni sasa somo hili linakuja akiwaambia mwenye kuvumilia, maana nimewaita, lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho, yeye ndiye atakayeokoka. Mambo yanatisha. Tena anawaambia nawatuma kati ya mbwa mwitu, tena nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Maana yake mjipange. Si kwamba nimewaita kwa ajili ya raha, lakini mjipange kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Na hapa anapotumia kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, anataka kukaza mambo makuu hapa, kwa sababu kiutaratibu kondoo akiwa katikati ya mbwa mwitu ni heri awe katikati ya simba. Simba na mbwa mwitu, jinsi yao ya kumkamata mnyama na kumuua, ni heri kukamatwa na simba, maana simba akikamata na kurarua na kuua hapo hapo. Lakini kondoo hawa wakiwa katikati ya mbwa mwitu, mbwa mwitu yeye mauaji yake ni tofauti, maana wanakuwa kwenye kundi, halafu mnyama analiwa akiwa hai, anatembea. Yaani akija mmoja mbwa mwitu ananyofoa kipande chake cha nyama, anaendelea kula huku yule mnyama akiwa anatembea. Anakuja ananyofoa, si mnaona hayo maumivu hayo? Ananyofoa tena kipande kingine huku mnyama anakimbia, hata kimbia afike wapi, maana wako wengi. Ananyofoa kipande chake, anaendelea kula, akishiba anakwenda ananyofoa pengine mpaka mnyama yule aishiwe nguvu kabisa, afe. Ndio maana Yesu anasema mwenye kuvumilia. Maana hapo inahitaji uvumilivu, inahitaji uvumilivu kweli. Usipovumilia utakimbia. Lakini simba anavyorarua, akimkamata mnyama mara moja anamshika kwenye shingo, anamuua mpaka akifa, ndipo anaanza kula. Kwa ni heri kuuawa na simba kuliko na mbwa mwitu. Ndio maana anatumia picha hii Yesu hapa kwamba watoto hawa, watumishi hawa, wanafunzi hawa wanatumwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini ukisoma mistari ile iliyotangulia, ameendelea kueleza kwambia basi muwe na busara, ingalau muwe na busara kama nyoka. Na sijui kwa nini nyoka anatajwa kama mwenye busara. Mkafikiri kwa sababu nyoka yeye nafikiri ni adui wa wengi. Adui wa wengi. Nyoka ni adui wa wengi. Sidhani kwamba kuna mahali ambapo nyoka anapendwa na mtu yeyote. Adui wa wengi. Kwa hiyo lazima awe na busara katika kujihamihami huko. Ndio maana Yesu anamtumia kwamba wawe na busara kama ya nyoka katika kujihami. Lakini akamwambia pia muwe wapole kama hua. Hua ni mnyama, ni ndege ambaye hana madhara yoyote. Awe kama hua. Na ukisoma ile mistari yasema wakiwajia na kuwakimbiza basi kimbieni katika mji huu, kimbieni kwenye mji mwingine. Yani usijipeleke kwenda kuuawa. Nafikiri ndicho anachotaka kutuambia hapa, kwamba unajipeleka kwenda kuuawa. Mtumie busara ya aina fulani kama wanataka kuwaua, kwa sababu miji si ipo mingi, hamtaimaliza yote ya Israeli. Basi hapo Bwana atakuwa amesharudi. Ndio maana naweka mambo ya busara kidogo. Lakini masomo haya ya leo, ukiangalia hata ile la Wathesalonike ambapo Paulo anawaambia Wathesalonike kwamba mmesimama imara tena mkaisimamia imani yenu katika maisha yenu na mkawa kielelezo, pale kwenye ule mstari wa 18 katika Wathesalonike akamwambia mkawa kielelezo, mstari wa 9, mkawa kielelezo.
Anataka kuwatia moyo. Ni kama Yesu anataka kuwasinisha pia jambo hilo ambalo Paulo analirudia tena kwa sehemu hiyo. Na ukisoma Injili hii ya Mathayo, hasa mlango huu kama nilivyosema, mambo yanayosemwa ni magumu, mengine utafikiri yameandikwa jana. Anasema ndugu atamsaliti nduguye ili auawe. Ule mstari wa 21 tu kabla ya somo letu la leo. Na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwaua. Ni mambo ya zamani sana Yesu aliyasema miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Lakini ukifikiria na mambo yanayotendeka ulimwenguni sasa hivi, utafikiri mambo haya yameandikwa jana. Tumesikia habari hizi, ndugu na ndugu wanapoinukiana na kuuana. Mambo haya yanatokea siku hizi kwa ajili ya mpaka tu wa shamba, kwa ajili ya kukoseana jambo dogo tu, watu wameinukiana na kuuana. Nasema hizo nyakati zitakuwa nyakati ngumu. Baba atamsaliti mwana. Tunaona hata wazazi wanaowasaliti watoto wao nyakati hizi. Wana watawainukia wazazi wao na kuwaua. Tumesikia hata hapa karibuni yule binti ambaye amemuua mama yake na kumzika kwenye shamba la migomba. Eti anamuua ili apate urithi wa mali. Ndio maana nasema mambo haya yanaandikwa, utafikiri yameandikwa jana. Tunaishi kwenye wakati mgumu uliojaa haya mengi yanayotisha. Dunia imejaa majaribu yanayotisha, yanayokata tamaa. Watu wanahangaika, ukiwa kwenye maofisi watu wanahangaika. Wengine wanazunguka huku na huko wakitafuta haki yao, wamezulumiwa, wamezulumiwa mahakamani, wamezulumiwa katika maeneo yale ambayo walipaswa kupata haki yao. Watu wanapata shida, watu wanaangamia. Ukiangalia habari siku hizi, hasa miezi hii, vyombo vya usafiri vinavyoleta ajali nyingi, unashindwa kuelewa inakuwaje. Mabasi yanaua watu. Tulisikia wiki iliyopita kule Kenya watu wengi walivyokufa kwa ajali ile mbaya. Tunaona pikipiki zinavyoua watu kila mahali ukipita, watu wameendesha bila kutafakari vizuri, wameua. Malori yamegongana, mambo yamekuwa magumu, maisha yamekuwa ya ovyo ovyo. Udanganyifu umechukua nafasi kubwa katika maisha ya watu. Yaani mtu kusema uongo imekuwa ni jambo la kawaida. Kusema uongo. Na uongo unaanza polepole na unazoea sasa, umeshazoeleka, basi inakuwa jambo la kawaida tu. Hata hizi simu hizi, si mnafahamu simu zetu zinavyosema uongo. Niko kwenye basi nimepakia na mtu hapa, nilikuwa naenda Arusha. Sasa baba yule akapigiwa simu, akapokea. Nafikiri amemuuliza yule, uko wapi? Akasema sasa ndio ninaingia jijini Dar es Salaam, niko hapa karibia naingia Dar es Salaam. Hapo nilipo mimi nikasema, jamani, si tunakaribia Arusha huku. Labda kuna mtu anamdai huko, anamdanganya. Kwa hiyo uongo umekuwa jambo la kawaida kabisa kabisa, kwamba baba kudanganywa na mama. Mama uko wapi? Asema niko kwenye fellowship. Lakini ukifuatilia hayuko kwenye fellowship, labda yuko sokoni. Yuko sasa, si utaje tu niko sokoni? Kwa nini utaje uko kwenye fellowship? Wakina baba. Kina baba. Uko wapi baba? Asema niko hapa, niko naimba, niko kwenye kwaya. Lakini ukifuatilia hayuko kwenye kwaya, yuko mahali anaangalia mpira. Sisemi wa Simba na Yanga ambayo tumesikia hivi karibuni. Lakini kuna mambo ya jinsi, kuna udanganyifu mwingi unaingia. Udanganyifu umejaa. Kwa nini watu hawasemi kweli? Watu hawataki kusema kweli. Dunia imejaa madhaifu na madanganyo haya ambayo yanakatisha tamaa. Ndio maana sasa tunakumbushwa sisi katika mwaka huu tunapokaribia mwisho wa mwaka wa kanisa kwamba tuendelee kusimama imara, kuwa wavumilivu mpaka mwisho, maana hapo ndipo tutakapookoka. Tuache yale yasiyofaa, tuache uongo, tuache kuwa watu wapiga dili, tusimamie ile inayofaa. Tuwe wenye ushuhuda mzuri katika maisha yetu. Kazini kwako uwe na ushuhuda mzuri, kwenye kwaya uwe na ushuhuda mzuri, Kwenye biashara yako uwe na ushuhuda mzuri ambapo watu wataweza kuiga, kuwa kielelezo kama waraka ule ulivyosema kwa Wathesalonike. Waraka ule umetusisitiza kuwa kielelezo. Kielelezo shuleni, walimu mnaofundisha shule, mnaosimamia shule zetu hizi, tumewakabidhi watoto katika shule zetu. Nimeona kuna headmaster na walimu wengine hapa katika shule za sekondari. Iweni kielelezo kwa watoto hawa katika shule. Bwana Yesu asifiwe. Kaiweni mwe kielelezo. Tena tunao washarika wetu katika shule hizi. Fundisheni madarasa hayo. Ikiwa kuna kipindi cha dini, jitoeni mfundishe vipindi hivi. Muwe kielelezo katika maeneo yenu ambayo Mungu amewaita. Huu ni wajibu wenu, kuendelea kuihubiri Injili ili dunia hii ipate kumjua Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Vijana wangu mnaopata kipaimara siku ya leo, mkawe kielelezo mahali popote mtakapokuwa, mkaendelee kuwa kielelezo. Kwa kuwa Bwana anatuita kama alivyowaita wakina Yohana na wakina Petro na kuwapa wajibu mkubwa na kuwasisitiza wawe waangalifu katika wito wao na kuwa wavumilivu. Kaendeleeni kuwa waangalifu mkiisimamia kweli. Na Mungu wetu aendelee kutubariki sisi sote wa ushirika huu na mahali popote tunapokuwepo kuendelea kumtumikia. Tuwe kielelezo cha kweli. Watakaotutazama katika biashara zetu, katika kazi zetu, waseme huyu ni mtumishi wa Mungu, lazima nimfuate yeye, maana anao ujumbe unaotoka kwa Mungu, ili baada ya maisha haya sisi pamoja na dunia hii tukawe na thawabu na tena nafasi kubwa ya kuurithi uzima wa milele. Amen. Tutulie na kuomba. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwamba unatufundisha siku ya leo kuendelea kuwa wavumilivu, sisi tulio kondoo katikati ya mbwa mwitu, katikati ya ulimwengu huu uliojaa mengi mabaya yanayoweza kutuvuta na kutuangusha. Katupe muda wa kusimama imara katika utumishi wetu mahali popote tunapokuwepo, mashuleni, makazini, kwenye biashara, katika kazi zetu za mikono, tukaendelee kuwa mashahidi wako kwa kuwa umetuita kuyatenda hayo. Ni Roho wako Mtakatifu tu ndiye atakayetutia nguvu na kutusaidia pale ambapo tunaangushwa na mwovu, tukasimame imara. Endelea kutujalia Roho wako mwema, tena aliye mwalimu wa kweli, akiendelea kutufundisha katika neno lako hili la kweli. Tubariki katika siku hii, tuone wema na ukuu wako, na jina lako litukuzwe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ya mbinguni ambalo moto na panga haviwezi kulishika, kushika siku zote maishani, kushika siku zote maishani. Tunakushukuru Hashim Baba Askofu kwa neno hili la uzima lenye maelekezo mazuri kabisa kwa kufika kwenye uzima wa milele. Mungu akubariki sana baba. Sasa wapendwa, ni wakati wa kumtolea Mungu shukrani zetu, ambapo tutaanza na sadaka ile ya deni ama mchango ule wa deni. Baada ya hapo itakuwa ni ahadi pamoja na kolekti kwa sisi ambao hatuna makadi huku. Kwa hizi sadaka hizi, wazee wa kanisa, niombe nione namna. Tunaanza na lile la deni.
Na msikilizaji wa Utume FM Radio popote pale ulipo, ni mahubiri ambayo umetoka kuyasikiliza hivi punde. Msikilizaji wa Utume FM Radio, mahubiri ya hakika yakiwa yamejaa ujumbe Kabisa ujumbe wenye nguvu, ujumbe ambao unakujenga na kutafakarisha zaidi, na bila shaka msikilizaji hapo ulipo utaendelea basi kusimama katika kusudi lile la Mungu na hatimaye mwisho wa siku kuyatimiza ama kuhitimisha safari ile ya kumtumikia Mungu ukiwa katika
Muimbe mpaka tuguswe kwenye mifuko huko, tuguswe. Nyinyi mmesikiwa na baba askofu mnaimba kwa vitendo vizuri, kwa vitendo, alafu itakuja habari njema. Kwaya kuu ya Dayosisi DKMSK, TDKMS,
ukamilifu. Na msikilizaji wa Tume FM Radio, ni wasaa ule hivi sasa wa kwenda kutoa sadaka, na baadaye tutaweza kuingia katika zoezi lile la kuwabariki vijana hawa, wanafunzi hawa kwa siku hii ya leo.
ambapo mchungaji aliimba kwaya hiyo. Kwa wakati wa kutoka mtaimba wimbo ambao mchungaji aliukumbuka aliimba kama upo. Msogee huku, msogee huku ili msizuie washirika wangu kumtolea Mungu sadaka nzuri.
Mimi naitwa Joseph Moshe msikilizaji, lakini mwenzangu kule studio namba 1 ni Fred Kivule, akihakikisha kabisa matangazo haya yanakufikia vilivyo
Sasa waongozeni tuone namna mzunguko tutakavyokuwa hapo. Na uzuri wote tuko hapa. Haya, karibuni wazee, ongozeni watu kwa ajili ya toleo.
kabisa, vizuri kabisa. Na sasa moja kwa moja twende tukawasikilize kwa yahubiri msikilizaji kwa siku hii ya leo, wakiimba wimbo wao huku wakiwasindikiza watu wengine kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka.
Vumilieni watumishi, wala msikate tamaa, hata kama mnapitia wakati mgumu. Vumilieni watumishi, wala msikate tamaa, hata kama mnapitia wakati mgumu. Vumilieni waimbaji, wala msikate tamaa, hata kama mnapitia wakati mgumu. Vumilieni waimbaji, wala msikate tamaa, hata kama mnapitia wakati mgumu.
Kwenye utumishi umetumika miaka mingi, huoni sababu ya kuendelea, na wakati mwingine kuna mambo yanakatisha tamaa. Usikate tamaa, vumilia. Kwenye utumishi umetumika miaka mingi, huoni sababu ya kuendelea, na wakati mwingine kuna mambo yanakatisha tamaa. Usikate tamaa, vumilia.
Kwenye maombi umeomba miaka mingi, baba, mama, usikate tamaa, usikate tamaa, Yesu yupo kwa ajili yako. Na kwenye maombi umeomba miaka mingi, baba, mama, usikate tamaa, usikate tamaa, Yesu yupo kwa ajili yako.
Hata mwisho ndiye
Atakaye okoka.
Wenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Wenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Wenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Vumilia.
Kuvumilia hata mwisho.
Vumilia, vumilia, uokoke.
Atakaye okoka.
Hey, vumilia.
Kuvumilia hata mwisho.
Vumilia, vumilia, uokoke.
Atakaye okoka.